Mona shoga yangu, unakumbuka nilivyokuambia kuhusu kumchiti mpenzi wangu Alex?
Ndiyo nakumbuka. Si uliniambia umechepuka na rafiki yake?
Ndiyo, sasa huwezi amini ule mchepuko sasa hivi ananisumbua sana hadi nakosa amani.
Anakusumbua kivipi tena wakati uliniambia mmeshamalizana?
Sasa hivi anataka nikutane naye kimwili kila siku na kila nikienda kukutana naye anataka nimpe 10,000 ila sija kamwambia Alex.
He, mbona makubwa. Kwa hiyo mpaka sasa umekutana naye mara ngapi?
Jana ilikuwa mara ya tano kukutana naye na leo pia nataka nikutane naye, ila mimi sina 10,000 ya kumpelekea. Tafadhali shoga yangu, naomba unikopeshe mwenzio nisije nikadhalilika.
Kwa kweli shoga yangu, mimi sina hiyo 10,000 na hata kama ningekuwa nayo nisingekukopesha.
Kwa nini usinikopeshe wakati wewe ndo rafiki yangu wa shida na raha?
Nisingekupa kwa sababu huyo mchepuko wako kakuingiza kwenye mtego na hata kuacha kukutumia mpaka siku naingia kaburini.
Sasa nifanyeje rafiki yangu?
Wewe cha msingi nenda kwa Alex ukamwambie kosa lako na umuombe msamaha kabla huyo bwege hajaenda kukuharibia.
Alex atanielewa kweli nikimwambia ukweli?
Wewe nenda, mimi nina uhakika atakuelewa, na asipokuelewa mimi nitakuja kukusaidia hadi akuelewe.
Sawa shoga yangu, asante kwa ushauri wako.
Halafu nasikia mlango unafunguliwa huko.
Atakuwa ni Alex karudi kutoka kazini, ngoja nikamwangalie.
Poa.
Karibu mpenzi.
Asante sana bebi. Alafu mbona unaonekana mnyonge sana? Una shida gani?
Bebi, kuna jambo nahitaji kuongea na wewe.
Niko hapa kwa ajili yako mpenzi. We ongea tu na kusikiliza.
Bebi, naomba unisamehe, nilikuchiti na rafiki yako Steve.
Usijali kuhusu hilo mpenzi. Mona alishaniambia kila kitu kuhusu wewe na Steve. Lakini pia namshukuru sana kwa kunituliza, kwa sababu yeye alinishauri nichiti naye ili nipunguze maumivu kwa kitendo ulichonifanyia.
Kwa hiyo unamaanisha umechiti na rafiki yangu Mona?
Ndiyo, nimechiti naye.
We Mona, hebu njoo huku.
Nakuja.
Kumbe Mona yupo hapa. Tafadhali naomba msigombane.
We tulia, wala sitaki uingilie ugomvi wangu na rafiki yangu.
Sawa.
Mona, we ni mshenzi wa tabia, yaani unajifanya unanishauri, kumbe na wewe umechiti na boyfriend wangu.
Wewe ni mjinga kweli. Yaani badala ya kunishukuru kwa kukusaidia, unanilaumu.
Samahani, nilisahau. Asante sana shoga yangu kwa kunisaidia.